Kilio na huzuni vilihanikiza nyumbani kwa aliyekuwa katibu mkuu katika Wizara ya Ujenzi Mariam El-Maawy. Jamaa na marafiki walifika hapa kumwomboleza mwenda zake.
Hii ni faida yake kwake yeye huko alikokwenda.
Waliomjua walimtaja kama mama aliyekuwa mcheshi, mwenye hekima na hata mchapakazi.
She would smile, and it's such a difficult task, and she does it, and you wonder, how did she do it?
Viongozi katika wizara tofauti walihudhuria ibada iliyofanyika nyumbani kwake hapa jijini Nairobi na kumpa heshima za mwisho.
Because she was such a gentle soul and she suffered so much. And this was a hard one.
Mwanawe wa pekee Leila El-Maawy alieleza upweke aliyobaki nao kufuatia kifo cha mamake.
She was such a powerful woman. She left her mark on everybody that she met.
Mwili wa mwenda zake uliswaliwa katika msikiti wa Nur ulioko mtaani South C na kisha kusafirishwa hadi maziara ya Kiislamu ya Lang'ata jijini Nairobi ambapo mwili wake ulipumzishwa. Kazogunga, Nipashe Wikendi.